Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qala Maulana Al-Habshi, hadha dalilu saada, bakhtana bakhtana, ya wail man qad hasadna ma lahu illa al'ana. Niko mbele ya mzee wangu, mwalimu wangu, na ameniteua nizungumze baada ya kumfadhilisha Sheikh Said Muhdhari. Kaniambia la, inuka wewe, lakini si mzoefu wa kuzungumza. Maulana Al-Habshi atuambia hadha dalilu saada, hii ndiyo dalili ya watu kusuudika. Bakhtana bakhtana, bahati yetu kuwa yeo wakati kama huu tumekutanika mahala kama hapa, na hakuna ambalo kwamba limelotuleta hapa na kuketi kikao kama hiki, nyoyo zikiwa zimetulia, tusikia namna azungumzao Bwana Mtume kwa lugha zote za Kiswahili, za Kiarabu na kila mwingine aliweza kuzungumza. Alikuwa na uwezo azungumze kwa lugha aitakayo. Lakini sisi tulobahatika tukaketi mahala kama hapa, bahati yetu, bahati yetu, ambapo kuna wengi katika ulimwengu wakati kama huu, kuna wengi katika mui kama huu wa Mombasa, bali kuna wengi katika mtaa huu wa Amkeni ambao wao hawakujaliwa kuya mahala kama hapa kwa malengo tofauti, waliokuwa na udhuru, wale ambao kwamba pia hawakupenda zikao kama hiki pia nao hawakuhudhuria. Lakini katika wasiohudhuria ndio akatwambia Maulana Al-Habshi, ya wail man qad hasadna ma lahu lal'ana, woe mbo ule ambaye kwamba yeye amezituhusudu kutuona sisi tumeketi kikao kama hiki, kikao ambacho kila tulifanyalo ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweka katika mizani ya hasanati zetu, na fadhila zote zikirudi zarudi kwa Sheikh Salim. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, man sanna sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha min ghairi an yanqusa min ujurihim shay'a. Aliyeweka jambo zuri yeye atapata thawabu daima, na atapata thawabu za kila mwenye kuliendesha jambo kama hili, kama ni sisi, kama ni vijana zake baada yake, lakini kila mwenye kuhudhuria thawabu za mwendea Sheikh Salim. Mwenyezi Mungu ampe afia, amwafu na maradhi aliyokuwa nayo, abakie katika hali ya kwamba sisi sote tukia hapa pumbao letu ni kumwona yeye na hali yake mzuri. Mwenyezi Mungu atamrahamu, amtengezee mambo yake yote inshallah. Asalamu alaykum.